Ni maovu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maovu yetu, maanake hakuna namna yote ambayo tunaweza tukakaa karibu na Mungu tusipoacha dhambi. Hakuna namna yote ambayo tunaweza tukajifariji ya kwamba tuko na Yesu kama bado narudi huko huko. Biblia inasema kwamba hata yule aliyeokoka anarudi kwenye dhambi anafananishwa na mbwa ambaye ametapika matapishi yake, alafu akarudi pale pale akaanza kula. Maanake unarudia tena uovu. Na Biblia inasemaje? Pepo amtokapo mtu huenda akatulia mahali, alafu baadaye anarudi. Akisha kurudi anakagua nyumba yake, akikuta imesafishwa. Maana ya kusafishwa nini? Akikuta bado naendelea kwenye dhambi, anarudi anaenda kutafuta wengine wabaya kuliko yeye ambaye alikuwepo ndani yako, na hali ya mtu yule inakuwa mbaya zaidi. Nisikilize mwana wa Mungu, maisha ya dhambi hayatufikishi mahali popote, kwa sababu Biblia inasema kwamba hamjui ya kuwa ninyi ni hekalu la Mungu na Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kutuongoza. Kama Roho Mtakatifu yuko ndani yako, uwe na uhakika kwamba kuna kitu ambacho kinaongoza maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema kwamba Roho wa Mungu hawezi akakaa mahali popote pachafu. Kama kuna uzinzi ndani mwako, kama kuna chuki ndani mwako, uwe na uhakika kwamba Roho wa Mungu hawezi akakaa ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuishi nje ya Roho